Haleluya. Haleluya. Kuna sauti ya mtu naitafuta, hataki kusema amen. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Bwana Yesu leo ikiwa ni siku ya pili ambapo tumepata tena nafasi ya kujifunza katika uwepo wake. Na nataka nikwambie katika uwepo huu wa Mungu kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaweza akawa anaendelea kufanya kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako pia. Moja ya kitu ambacho uwepo wa Mungu unaleta, uwepo wa Mungu unaleta ustawi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 32 ule mstari wa 15. Isaya 32 ule mstari wa 15. Anasema hata itakapomwagwa roho kutoka juu. Na anasema roho kutoka juu ikimwagwa, anasema shamba linageuzwa, anasema jangwa linageuzwa kuwa shamba lizalo. Maana yake mahali ambapo palikuwa hapazai panageuzwa kuwa mahali panapozaa. Na sio tu hivyo, anasema pia na shamba lizalo sana linageuzwa kuwa msitu. So anytime uwepo wa Mungu unashuka mahali, ni kama maji yamemwagwa mahali na tunakuwa na garantia ya ustawi. Ndio hii Ayubu anasema kwa harufu ya maji yatachipua tena na machipukizi yake hayatakoma. Maana yake Ayubu alichokuwa anamaanisha ni kwamba uwepo wa Mungu ukimjilia kuna kuchipua tena. Na mimi nakuona kama mtu unayechipua tena leo katika jina la Yesu. Unaposema amen haunitii moyo, unasema na iwe hivyo. Unaposema amen maana yake ni ishara ya imani, unaamini kile ambacho nimekisema. So sema amen sasa kama mtu mwenye uhai. Siku ya leo naona Mungu akikustawisha tena katika jina la Yesu. Naona mambo mazuri yakizaliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Naona hatima kubwa ikizaliwa tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Walio wagonjwa naona ukipokea afya katika jina la Yesu. Naona ukipokea hekima na akili ya Mungu isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 8 anasema kuna pumzi ya Mungu inayompa mwanadamu akili. Na in fact unapokaa karibu na Mungu, kwa mfano ukikaa hapa karibu na mimi, moja ya kitu unaweza ukakisense ni namna ninavyopumua, si ndio? Sasa nikawa napumua nasema leo jamaa hii hewa anapumua hii ni hewa gani? So maana yake unapata muda wa kukaa karibu na Mungu, Mungu akipumua apumui carbon dioxide. Mungu akipumua anapumua akili. So anaposema pumzi ya Mungu hapa watu akili, maana yake ulipokuja kwenye uwepo wa Mungu mahali hapa jinsi ulivyo hapa kuna akili mpya inakuingia. Na utashangaa ukitoka hapa uwezo wako wa kufikiri na kuamua mambo umeongezeka kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Kama unaamini sema amen tena yenye nguvu. So unapokaa hapa, na sio tu kwamba Mungu yuko hapa, neno lake liko hapa. Na Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kuwafundisha watu. So kuna maarifa mapya unatoka nayo kwenye uwepo wa Bwana. Jana nikaanza kufundisha nikakwambia kuna kitu kinaitwa maombi yenye nguvu. Na jina lingine la maombi yenye nguvu ni sana niseme maombi yanaweza kuleta matokeo zaidi. So nikakwambia kuna mambo mawili ambayo nilitangulia jana, nikakwambia, nikasema jambo la kwanza ni utakatifu ambalo litakusaidia utembee kwenye maombi yenye nguvu, au kwa tafsiri nyingine maombi yenye matokeo. Lakini pia jambo la pili nikakwambia ni neno la Mungu. Na nikasema mambo machache kuhusu neno la Mungu kwamba neno la Mungu litakusaidia umjue Mungu na ujue uwezo wake. Lakini cha pili nikakwambia neno la Mungu litakusaidia ujijue ni nani. So unavyoenda mahali pa maombi unaenda ukiwa unajua ni nani. Lakini cha pili kutoka hapo kwenye hiyo pointi nikakwambia pia neno la Mungu litakusaidia ujue haki zako, kwa sababu kuomba ni kudai haki zako. Hauendi tu mbele za Mungu kunegotiate au kubargain naye kitu ambacho hakipo. Unaenda mbele za Mungu kutaka kitu ambacho tayari umeshakiona na umeshakiona kama urithi wako tayari ambao Mungu anao. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 17, anasema tumepokea roho, roho ambaye ametufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Na anasema kwa huyo roho sisi tunalia Abba, maana yake Baba. So kwa tafsiri nyingine kwamba Roho Mtakatifu alipoingia ndani yetu ametufanya kuwa wana wa Mungu na Mungu kuwa baba yetu. Na ukiendelea mstari wa 17 anasema sisi ni warithi, warithi wa Mungu. Warithi maana yake hakuna namna mrithi anaweza akanufaika na uwepo wa baba yake na uwepo wa rasilimali za baba yake kama hatajua baba yake ana nini kwa ajili yake. So unapolisoma neno la Mungu litakuwekea na kukufunulia kwamba baba yako ana nini kwa ajili yako. Sema amen. Lakini pia nikakwambia neno la Mungu ni kama kuni. So unavyozidi kuongeza kuni kwenye moto, nini kinatokea? Moto unazidi kuongezeka, si ndio? Moto unazidi kuongezeka, si ndio? Lakini pia moto unazidi kuwepo, unaendelea kuwepo. So maana yake neno la Mungu ni kama kuni. Nikakwambia neno la Mungu linachochea neema ya kuomba. Muombaji yote asiyekuwa mtu wa neno ni mtu ambaye moto wake hauchochewi. Baada ya muda utazima.
Kitabu cha Waamuzi, no, Walawi sura ya 6 mstari wa 12 na 15 nasema yule moto utachochewa kila asubuhi ili usizime. Na nimeona hapa mmesema the revival fire. Mmezungumza kwa habari ya revival fire na kule mmezungumza kwa habari ya Mungu kufufua kazi zake katikati ya miaka, katikati ya miaka Mungu atangaze habari zake. Sasa hayo mambo yanatokea, hiyo revival inatokea kwa sababu kuna watu wa kuchochea wamepatikana. Na mojawapo ya njia ya kuchochea moto wa Mungu ni kuchochea neno. Neno la Mungu litafanya mambo kama manne leo na kuongezea kwenye maisha yako. Andika haraka haraka. Neno la Mungu litafanya kama mambo manne na kuongezea. Jambo la kwanza, neno la Mungu litaongeza kiwango chako cha moto. So mtu yote utakayemwona anatembea kwenye uamsho mkubwa, unapaswa kujua ni mtu ambaye anatembea kwenye dimension nyingine ya kina ya neno la Mungu. Yeremia 23 mstari wa 29. Yeremia 23 mstari wa 29. Huyu ni Mungu anasema, je, neno langu si kama moto? Maana yake muombaji mwenye moto sio muombaji mwenye sauti kubwa, ni muombaji aliyejaa neno na ufunua neno kwenye chumba cha maombi. Muombaji yote ambaye ana neno la Mungu, amejaa neno, amejaa neno, ni muombaji ambaye amejaa moto. Mungu anasema je, neno lake si kama moto? Maana yake if you will stay with his word, hiyo ndio njia ya wewe kukamata moto wa Mungu. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4. Haya maandiko mimi nimeyashika, kwa hiyo hata nisipokusomea sio kwamba nadanganya. Unaweza ukaandika na ukafuatilia wakati ninavyosema, ili isije kawa kama vile mbona mchungaji anasema tu maandiko alafu hatupi nafasi ya kusoma. Matendo sura ya 6 mstari wa 4, mitume wakasema sisi tutadumu katika mambo mawili. Wakasema tutadumu katika kuomba, lakini pia tutadumu katika kulihudumia neno. Na hiyo ndio ilitunza moto wa mitume. Kila siku wale jamaa walikuwa kukutana nao, they are vibrant. Wanawaka moto. Kila siku kukutana nao. Ukikutana na Paulo au Petro wa leo, sio Petro wa jana. Huyu wa leo utakutana naye ana hekima ya tofauti kuliko ilivyokuwa jana. So unavyoamka wakati mwingine asubuhi unaanza kulisoma neno, hiyo ni njia ya kuchochea moto wa Mungu ndani yako. Lakini kingine cha pili neno la Mungu litafanya, neno la Mungu ni nuru. Kwa tafsiri nyingine kwamba neno la Mungu litaongeza kiwango chako cha nuru. Neno la Mungu linapokujilia, kiwango chako cha nuru kinaongezeka. Biblia inakuita wewe ni nuru ya ulimwengu, ila nuru ziko za tofauti tofauti. Hii na yenyewe si nuru, si ndio? Hii tube light inawaka hapa si nuru, lakini inavyowaka hii na inavyowaka ile pale ni vitu viwili tofauti, japo zote ni nuru. Ni kweli sio kweli? Na ukiwasha taa yako ya simu kuna namna itawaka, lakini kiwango cha hiyo nuru kuwaka ni tofauti na hiyo taa hapo. Ni kweli sio kweli? Lakini pia hii taa inavyowaka ni tofauti na jua linavyowaka, japo jua ni nuru na hii taa ni nuru. Ni kweli sio kweli? So the more you stay with his word, the more unazidi kushine brighter and brighter. The more unazidi kuwa kama jua, unazidi kung'aa kwenye kizazi chako. Angalia watu kama akina Danieli. Danieli sura ya 5 mstari wa 12. Hii naomba tusome. Danieli sura ya 5 mstari wa 12. Hii naomba tusome. Hii naomba tusome. Watu wanaopata muda mwingi na neno la Mungu ni watu ambao watazidi kung'aa katika kizazi chao. Yaani nuru yake inatoka kuwa ya kibatari, inatoka kuwa ya taa kama hiyo hapo, inaenda anafikia mahali anang'aa kama jua. Yaani ni kwamba huwezi kuescape mionzi yake popote unapokuwa. Unajua kuna mahali nafika, hata nchi inafikia mahali nasema bila huyu ndugu hatuwezi kwenda. Ni kama ile bila Yusufu hatuwezi kufanikiwa kwenye hili jambo. Huyo ni mtu ambaye rohoni ameng'aa sana, kwa sababu amekaa na Mungu sana, amekaa na neno la Mungu sana. Danieli sura ya 5 mstari wa 12 anasemaje?
Danieli 5:12. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo.
Tena tuanze mstari wa 11. Tuanze mstari wa 11. Hapo kwenye mstari wa 11 ndio kuna kitu nakitaka. Huyu ni Danieli, muangalie Danieli anasemaje?
Mstari wa 11. Yuko mtu katika ufalme wako.
Wakiwa wanatafuta mtu waseme yuko mtu pale ATC.
Amen. Ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake.
Sasa zamani Nebukadreza walikuwa wanaamini sana kwenye uchawi, so sio rahisi ku appreciate huyu mtu kwamba ana Mungu. Kwa hiyo anasema ni roho ya miungu watakatifu. Unajua sio rahisi kwamba ku appreciate kwamba ni roho ya Mungu, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanategemea nguvu za giza. So anasema ambaye roho ya miungu watakatifu imeonekana ndani yake.
Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilizoonekana ndani yake.
Anasema nuru, ufahamu na hekima, mambo haya matatu yanaenda pamoja, vilionekana ndani ya Danieli. So ulikuwa ukimwona Danieli, nuru inaonekana. Yaani kwa tafsiri nyingine kwamba Danieli akiingia mahali, kama mlikuwa mna giza, hilo giza linaondoka. Nikisema giza, giza wakati mwingine ni kutokujua cha kufanya. Waswahili wakasema usilolijua ni sawa na usiku wa nini? So maana yake ni kwamba Danieli akiingia mahali, mnajua cha kufanya. Kwa nini? Kwa sababu amejaa nuru. He is full of light. Amejaa neno.
Namna utakavyong'aa kwenye kizazi chako, mtu wa Mungu, inaamuliwa na ufahamu na ufunuo wa neno ulionao. Daudi alifikia mahali akagundua neno la Mungu ni taa. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. So alivyogundua neno la Mungu ni taa, alafu akasema moyoni mwako nitaliweka neno lako. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, maana yake nimelijaza neno lako. Kwa nini amejaza? Kwa sababu amegundua kama anataka kung'aa kwenye kizazi chake hawezi aka-escape kukaa na neno la Mungu. Jambo la tatu, neno la Mungu litaongeza kwenye maisha yako. Neno la Mungu litaongeza nguvu. So kiwango cha nguvu za Mungu unaweza ukademonstrate kinaendana na kiwango cha neno la Mungu lilicho nacho. Alafu jambo la nne, neno la Mungu linaongeza uzima. In fact, uzima huu ni uzima wa kimungu. The life of God. Aliyejaa neno anaweza kutembea kwenye uzima wa Mungu. Uzima wa Mungu, watu wa Mungu nikiwaambia, siongelei tu ile kuwa na afya. Japo kuwa na afya ni sehemu ya kuwa na neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu mahali popote linapokaa, just imagine neno la Mungu ni Mungu. Angalia kitabu kingine, angalia andiko lingine, kitabu cha waraka wa kwanza cha Yohana, sio waraka wa kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Neno alikuwa nani? Mungu. So maana yake kukaa na neno la Mungu ni kukaa na Mungu. Ndio jana nilikuwa nakufundisha kwamba Mungu anajifunua kwa watu wake kwa njia ya neno lake. So anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kama alikuwa Mungu, Mungu ni yule yule jana na leo. So kama jana Mungu neno alikuwa Mungu, hata leo Mungu ni neno. Na hata leo neno ni Mungu. So ukikaa na neno la Mungu ni muda ambao umepata kukaa na Mungu. Lakini ukiendelea anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichopata kufanyika. Alafu kaenda mstari wa 4 anasema ndani yake huyo neno kulikuwa kuna uzima. So maana yake kiwango cha uzima unachotembea nacho kinaamuliwa na kiwango cha neno ulicho nacho. In fact hata issue ya uzima wa milele, unasikiaga uzima wa milele. Usifikiri uzima wa milele utapewa Yesu akija. Uzima wa milele unaupata kadri unavyozidi kulijua neno la Mungu. Yohana 17 mstari wa 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Maana yake uzima wa milele sio kwenda mbinguni. Uzima wa milele ni kadri unavyozidi kujua. So kuna mtu anaweza akaanza kuoperate kwenye uzima wa milele akiwa hapa duniani kwa kadri anavyozidi kumjua Mungu. Unaona, wakati wanasubiria uende mbinguni upewe uzima wa milele, kuna wenzako tayari wameanza kuenjoy uzima wa milele wakiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya, jambo la tatu nimalizie kwa haraka haraka. Leo nitakwambia maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako. Maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? The life of prayer. Maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Nilitaka nimalizie jambo la tatu, lakini Mungu akinipa nafasi nitaliongea siku nyingine. Maisha ya maombi leo nataka nikae hapo. Maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Nataka ujue ya kwamba kuna tofauti ya kuishi maisha ya maombi na kuwa na matukio ya maombi. Kuna watu ambao maisha yao wana matukio ya maombi na sio maisha ya maombi. Maisha ya maombi maana yake nini? Ni pale ambapo inafikia mahali maombi ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Maana yake ni kwamba hauombi tu kwa sababu una matatizo. Unaomba kwa sababu maombi ni sehemu ya kuishi kwako. Ni kama ambavyo kupumua ni sehemu ya kuishi kwako. So inafikia mahali kama itakubidi kupumua, basi itakubidi pia kuomba. Maombi mwanzoni haikupaswa kuwa matukio. Nikisema matukio maana yake ni kwamba mpaka usubiri utangaziwe kwamba fellowship tutakuwa na maombi ya mkesha. So ndio unakuja kwenye hiyo siku ya maombi ya mkesha. Yaani ndani ya wiki nzima maombi ambayo umeomba ni maombi ambayo ulikuja kwenye fellowship siku ya mkesha. Haikupaswa kuwa hivyo. Mwanzoni maombi hayakuwa pia kwa sababu ya mahitaji, kwa sababu sasa hivi asilimia hata 90 ya maombi ambayo watu wengi wanaomba ni maombi ya mahitaji. Anakuja kwa Mungu kwa sababu ana shida. Anakuja kwa Mungu kwa sababu amesikia Mungu amesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa. So anakuja kwa Mungu kwa sababu anataka mambo makubwa. Lakini mwanzoni haikuwa hivi. Mwanzoni maombi yalikuwepo, hata wakati wa Adamu maombi yalikuwepo, lakini maombi yalikuwa ni njia ya mtu kujenga ushirika na Mungu. Na ndio maana unaona Yesu mara ya kwanza anawafundisha wanafunzi wake kuomba, anawaambia mkiwa katika kusali semeni hivi, Baba yetu. Maana yake inaanza na fellowship, inaanza na ushirika, inaanza na mahusiano. Huwezi kumuita mtu baba kama huna mahusiano naye. So Yesu anakuja kutufundisha ya kwamba maombi yalikusudiwa yawe kwa ajili ya ushirika kwanza. Na ushirika maana yake nini? Ushirika maana yake ni kwamba hata kama hauna mahitaji bado utaingia mahali pa maombi. Unajua leo Ukibase tu kwenye maombi kwa sababu una mahitaji, Mungu akikujibu mahitaji yako yote, maana yake wewe hautaomba. Hebu jaribu kuwaza Mfalme Daudi. Zaburi 24, 27, sorry, mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Daudi anasema neno moja ndilo nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwake, niutazame uzuri wake, nikitafakari huo uzuri wake usiku na mchana. Jamaa huyu ni mfalme wa nchi. Hawezi ukasema ana shida ya chakula, hawezi ukasema ana shida ya hela, hawezi ukasema ana chochote anachoweza kutaka anaweza akakipata. Lakini bado jamaa anaonyesha he is still hungry for the presence of God. Bado ana njaa na shauku kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, hata kama Mungu akikupa kila unachotaka, njaa ya uwepo wake isiondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema njaa ya uwepo wake isiondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Palikuwa na mtu kwenye Luka 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, anaitwa Zakayo. Biblia inasema Zakayo, mstari wa pili anasema Zakayo alikuwa ni tajiri, maana yake alikuwa ana kila kitu, kiasi kwamba siku Yesu ameingia nyumbani kwake, watu ambao Zakayo aliwatapeli aliwaambia nitawarudishia mara 4 zaidi, yani nilivyowatapeli. So the man was very rich, alikuwa ni tajiri. Na usifikiri ilikuwa kawaida kwa Yesu kukuambia anakuja nyumbani kwako. Haikuwa kawaida, kwa sababu Yesu hajagi peke yake, anakujaga na maelfu ya watu. So maana yake akija kwako, aliingia kwenye harusi moja, watu wale wakamwambia, walimwalika Yesu, walimwalika bila kumpa idadi ya watu, wakasahau kwamba Yesu anakujaga na mkutano wa watu. So wakajikuta vinywaji vimeisha kabla sherehe haijaisha, divai imeisha kabla sherehe haijaisha. So kumwalika tu Yesu aje nyumbani kwako kama huyu Zakayo alivyomwalika Yesu aje, Yesu akamwambia nitaenda nyumbani kwako. Jamaa alikuwa na uwezo wa kumudu watu wote Yesu wanaokuja nao. The man was very rich. Lakini huyu ndugu bado anaamka siku moja asubuhi. Nisome Luka 19 mstari wa 2. Anaamka siku moja asubuhi, anasema akawa akitafuta kumuona Yesu, ajue alikuwa ni mtu wa namna gani. Yaani katika utajiri wa vitu vyote alivyokuwa navyo, bado aligundua kuna kitu fulani amekikosa ambacho anakihitaji, na hicho kitu ni Yesu.
Luka 19 mstari wa 2. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru.
Anasema ni mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru,
naye ni tajiri.
Sema ni tajiri. Tajiri maana yake ana utoshelevu wa kila kitu. Saizi unawaza upate iPhone. Yeye tajiri anaweza akakununulia iPhone. Yaani sio kwamba yeye anaweza akajinunulia iPhone. In fact ingekuwa ni leo watoto wake pia wangekuwa wanatumia iPhone 17 Pro Max. Leo unawaza ada na muda wa kuomba hauna. Ada hujaweza kupata na muda wa kuomba pia na wenyewe hauna. Ukitumia hata simu na mwenyekiti wa maombi unasema niko busy sana, unajua ndio mwaka wa tatu tunaelekea kumalizia. Wewe ungekuwa Danieli ni waziri ndani ya nchi, usingeweza kumaintain zile ratiba tatu za kuomba kwa siku. Danieli bado alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Daudi bado anaona ni mfalme, lakini bado ana muda wa kwenda nyumbani kwa Bwana. In fact Daudi alikuwa anasifu mara 7 kwa siku, 7 times a day. Daudi alikuwa anaomba karibu mara 3 kwa siku. Nini ambacho kinakufanya unaenda mbali na Mungu sasa hivi na hauna mafanikio? Hicho ndo kinachofanya Mungu asikufanikishe sasa. Yaani hata sasa hivi ukiuliza kwa nini Mungu hakufanikishe, hicho ambacho sasa hivi kinakufanya usiombe ndio kinachofanya Mungu asikufanikishe. Kwa sababu Mungu anajua akikufanikisha wewe ni kama Mungu amekupoteza jumla. Wewe ukipata hata hela, hata simu ya chair na message na kwenye grupu la USCF utalefti. Una nini tena cha zaidi unachotaka? Si umeshapata kile unachohitaji? Ni kweli sio kweli? So kila siku unavyoamka asubuhi, Daudi anasema ni kama ayala anavyoyatamani maji. Kila siku anavyoamka asubuhi ana njaa fresh kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Ana njaa fresh, shauku mpya kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Hebu nena kwa lugha kwa sekunde chache, mwambie Roho Mtakatifu, kila asubuhi nipe shauku mpya kwa ajili ya uwepo wako. Nakataa kuzoelea uwepo wako. Nakataa kuzoelea ibada. Nakataa kuzoelea ibada. With fresh passion for your presence. Baptize me every morning with fresh hunger, with fresh passion for your work, for your presence. For Ramane Katoria Masaya, Manda Kataradabosa, Yekaparia Mantarabobo, Shakatayana Masanda, Lekana Makatayana Rabo, Yakaparia Mantaradaba, Masaya Katorianaba, Lesa Lina Makatoria, Manda Kaparia Masaya. Katika jina Yesu. Sema yeye Roho Mtakatifu, kila siku nibatize kwa shauku mpya.
Wakati huo mwili hautaki. So na mwili we kama utabakia hapo, bakia hapo, mimi nitainuka. So nitainuka, yani nitaulazimisha mwili kufuata, kwa sababu wewe sio mwili wako, wewe ni roho iliyoko ndani ya mwili wako. Ndio maana siku hata hapa tukianza kuomba utakuwa unaomba kwa namna fulani ambayo unajali makeup yako. So unaomba hivi. Yaani unaomba huku huko. Yaani ukiomba tu kidogo, makeup ya kwanza unahitaji ni prayer. Yesu alienda mahali pa maombi, alipokuwa akiomba, my sister, Biblia inasema uso wake ulibadilika. So kinachopaswa kubadilisha uso wako kwanza every morning, kabla hujaenda kwenye kioo jiangalie, unatakiwa kutokea mahali pa maombi. Musa alikaa na huyu Mungu for 40 days. Unajua Musa alikuwa ni mzee, inawezekana makunyanzi alikuwa ameshaanza kutokea kwenye uso. Ila alivyorudi baada ya ile 40 days, jamaa alikuwa anang'aa. Mpaka ikafikia mahali watu wanaogopa kumwangalia. Wanakuambia wewe sio handsome kwa sababu ukai kwenye maombi bwana. Wachana na uso. Ukai kwenye prayer. Ngeukia kaka mmoja mwambie anza kukaa kwenye prayer. Mwambie wewe ni handsome ila uhandsome wako haujaonekana kwa sababu hutaki kuomba. Unapata muda wa kukaa saluni masaa 4 unachonga ndevu, masaa 4 unachonga ndevu, ndevu masaa 4 na kuomba hata nusu saa hauwezi. Mgeukie tena kaka mwingine. Mwambie mambo gani hayo unatufanyia? Mwambie anza kumtafuta Mungu. Mwambie uzuri wako umefichwa kwenye uwepo wa Mungu. Na dada mmoja ambaye analalamika hana makeup, yuko hapa lakini ana makeup inaitwa prayer. Hiyo hatakaki kuigusa. Makeup inaitwa prayer, sifa yake kubwa ni kwamba inaweza kumbadilisha mtu wako wa ndani na mtu wako wa nje at the same time. So maana yake mtu wa ndani au utu wa ndani unageuzwa umfananie Mungu, na utu wa nje pia una follow the same pattern. Bila sema unapokaa kwenye uwepo wa Mungu unabadilishwa kutoka utukufu hata nini? Unabadilishwa kutoka nini? Utukufu hata nini? Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo maisha ya maombi yatafanya kwako, natolea mfano kwenye maisha ya maombi ya Elia. Maisha ya maombi yatakuvika mamlaka ya kiroho. Watu wanaotembea kwenye mamlaka ya kiroho ni watu ambao wanaishi maisha ya maombi. Maisha ya maombi yatakuvika mamlaka ya kiroho. Unajua kuna tofauti ya kitu kinaitwa nguvu na kitu kinaitwa mamlaka. Nisikilize tena. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Kuna tofauti ya kitu kinaitwa nguvu na kitu kinaitwa mamlaka. Nguvu ni kitu ambacho Mungu anakupa bure kabisa. Ndio maana amesema takeni. Anasema mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Ukionyesha tu kumtaka Bwana na nguvu zake, Mungu anakupa. Isaya 40:29 anasema huwapa nguvu wazimiao. Umeongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. So swala la Mungu kumpa mtu nguvu ni kitu mtu akitambua kwamba anahitaji nguvu, Mungu anampa huyo mtu nguvu. Ila mamlaka ni kitu ambacho unakipata kwa njia ya mahusiano. So kadri unavyozidi kuwa na mahusiano na Mungu, ndivyo ambapo mamlaka yako rohoni inazidi kukua. Okay, wacha nivunje vunje tena. Leo ukimchukua waziri mkuu, ukamchukua na mwenyekiti wa mtaa, kwa mfano, wote wanaweza wakawa wanamtumikia rais. Ni kweli sio kweli? Si ndio? Yaani wote wanaweza wakawa mwenyekiti wa mtaa anamtumikia rais na waziri mkuu anamtumikia rais. Lakini leo mwenyekiti wa mtaa akasimama akatoa tangazo akasema, jamani, kuanzia leo natoa tangazo ndani ya mji wa Arusha asiwepo mtu atakayetembea kuanzia saa 4 usiku. Mwenyekiti wa mtaa akiongea hivyo watu wataishia kumcheka. Waziri mkuu akiongea watu watalichukulia serious. In fact, na watekelezaji, yani wale wasimamizi wa hilo jambo ambao ni wale viongozi walio kwenye huo mkoa, watalichukua hilo jambo na watalisimamia effectively. Unajua tofauti ya mwenyekiti wa mtaa na waziri nini? Angalia closeness walionayo karibu na rais. Anzia juu, akitoka rais atakuja makamu wa rais, akitoka makamu wa rais atakuja nani? Waziri mkuu. Unaona jinsi ambavyo waziri mkuu yuko karibu na rais, ndivyo ambavyo pia mamlaka yake ni kubwa kuliko mwenyekiti wa mtaa wa chini. So kadri unavyozidi kujenga mahusiano yako na Mungu kila siku, kiwango chako cha mamlaka rohoni kinazidi kuongezeka. Kinazidi kuongezeka.
Kinazidi kuongezeka. Ndio maana itafikia mahali wakikuangalia kimwili ni binti mdogo, una kamwili kadogo, ila when you speak, maneno yako ukiongea kwenye ulimwengu wa roho hawakuchukulii cheaply, hawakuchukulii kirahisi rahisi. Ukiongea kwenye ulimwengu wa roho, mamlaka za giza, wakuu wa giza, majeshi ya mapepo wabaya, they obey your words. Ukiuambia ugonjwa, achia mwili wa huyu mtu, ugonjwa na mapepo yaliyoleta ugonjwa, they don't negotiate with your words. Haya negotiate na maneno yako, wana obey na kutekeleza kile ambacho umesema. Kwa nini? Kwa sababu you are very close to God. Wanajua kwamba wakikufanyia wewe vibaya ni kwamba wanamfanyia baba yako uliye naye karibu vibaya. So tuna watu ambao ni useless. Angalia Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza, chia tusomee. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, alafu tarudi ile Luka 9 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Huyu ni Elia. Soma anasemaje?
Basi Eliya Mtishbi,
Basi Eliya Mtishbi
wa wageni wa Gileadi,
wa wageni wa Gileadi, jamaa alikuwa ni mgeni, ameingia kwenye nchi ya watu.
akamwambia Ahabu,
Leo tungesema ni mkimbizi, ameingia Tanzania. Akapata nafasi ya kuonana na mfalme, anasema akaenda mbele ya mfalme Ahabu. Alafu
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
akamwambia kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
ambaye ninasimama mbele zake,
ambaye mimi Elia ninasimama mbele zake. Hiyo kusimama mbele zake ni kwamba Elia alikuwa ni mtu wa maombi. So anamaanisha yupo karibu na Mungu. Kwa sababu yupo karibu na Mungu, akamwambia mfalme hakutanyesha mvua, hakutakuwa pia wala na umande katika nchi. Alafu Elia hakusema kwa neno la Bwana, akasema ni kwa neno langu. Malizia tu hapo chini.
Ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Alisema kwa neno la Bwana. Amesema kwa nini? Kwa neno lake. Elia, we ni nani uzuie mvua? Who are you? We ni nani uzuie mvua? Leo mnaweza mkawa mnaenda kufanya zile outreach, zile mikutano za nje, mnaenda kufanya mahali, mnafika tu mganga mmoja anaamua wakati mmeanza kufunga mwanze mkutano, so anaamua tu mvua inanyesha wiki nzima ya huo mkutano mmeenda kufanya. Jaribu kuwaza kuna mganga ambaye yuko in charge. Yaani alivyo karibu na shetani, amefikia mahali pakuwa karibu na shetani kiasi kwamba akiamua mvua inyeshe inanyesha. Vipi kuhusu wewe ambaye Mungu ni baba yako na ndo mwenye nguvu kuliko wote? Nilikuwa nasikia jamaa mmoja kule Nigeria, sasa hivi ameokoka, lakini zamani kabla hajaokoka aliwahi kupata passion. Alikuwa ni mtu anayetumikia ufalme wa giza. So alifikia mahali akatamani siku moja aonane na shetani. So akapewa vigezo kwamba ili uonane na shetani lazima ufunge miaka 7, miezi 7, wiki 7, siku 7, masaa 7, dakika 7 na sekunde 7. So hiyo sekunde ya 7 ikifika, kama ukiweza kufunga hayo masaa 12, hiyo miaka 7 masaa 12. Alafu pia hiyo miaka 7, miezi 7 na hizo siku zote hapaswi kulala pia mchana. Yaani hata shetani hawamuoni wazembe wazembe. Na wewe unakuja na mfungo wako wa siku 2 kavu, unatikisa, baba acha vingine nitoke. Mfungo wako wa siku 2, Mungu kama kweli upo onekana, kama kweli yupo onekana. Mfungo wako wa masaa 12 utikise mbingu. Acha mchezo wewe. So huyu jamaa akaanza safari yake ya kufunga, anataka aonane na shetani. Alikuwa ni mchawi mkubwa huko Nigeria. Akaanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 4. Akakosea siku moja, akavunja sharti. Alipitiwa tu na usingizi mchana. So ikabidi aanze upya. So this time akaanza upya. Akaanza upya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, mwezi wa 7, wiki ya 7, siku ya 7, saa ya 7, dakika ya 7, sekunde ya 7. Akapata nafasi ya kuonana na shetani for the first time. Alivyomuona shetani, alikuwa anafikiria ni jitu fulani hivi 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 kama ambavyo watu wanalichoraga lina mapembe linatisha. Alivyoona na shetani, wakiwa wanaongea na shetani akamwambia, mimi shetani akamuuliza, kwa nini umetaka kuonana na mimi? Kwa sababu haiwezekani umekuwa tayari kufunga kipindi chote hiki, na hata nilivyojaribu kukukwamisha njiani mwaka wa 4, kumbe ile siku alisinzia ni shetani alimfanyia namna. So nilikukwamisha njiani ule mwaka wa 4, bado umeonyesha nia. Kwa nini unataka kuonana na mimi? Akamwambia shetani, mimi nataka unipe nguvu kuliko kitu chochote kilichoko duniani, kwa sababu kuna wakati ambao nataka kufanya operation zangu, kuna watu wananikwamisha. Shetani akamwambia, mimi sio mwenye nguvu kuliko wote, lakini naweza nikakupa nguvu.
Kwa sababu mimi ni Mungu wa dunia hii. Yule jamaa akawaza, wewe sio mwenye nguvu kuliko wote. Akamuuliza, kwa hiyo wewe unazidiwa nguvu na wale wanaomtaja Yesu? Alivyosema tu Yesu, shetani ikawa kama ameparalyze kwanza kwa sekunde chache. Alafu akamwambia usitaje tena hilo jina hapa, wala usije ukakaa urudie tena kutaja hilo jina hapa. So jamaa hiyo siku alivyoondoka kwa shetani akasema hamna, kama hata shetani hana nguvu kuliko huyo Yesu, sasa safari hii acha nimtafute huyo Yesu sasa anipe nguvu kuliko shetani. So hakuwa amehubiriwa na mtu yoyote, ila hiyo ndio ilikuwa encounter yake iliyompeleka kuokoka. Nataka nikwambie, kadri unavyozidi kukaa karibu na Mungu ndivyo ambavyo sauti yako rohoni inakuwa na mamlaka kuliko ilivyokuwa kawaida. Yesu baada ya mfungo wa siku 40, Luka sura ya 4 ule mstari wa 32 na mstari wa 36. Tusome haraka haraka tena cha. Luka sura ya 4 mstari wa 32 na mstari wa 36. Yesu baada ya kukaa na Mungu kwa siku 40 mfululizo. Nataka ukitoka hapo ukajiwekea ratiba. Unaamua ya kwamba mwezi huu wa 7 wote najiwekea ratiba. Kila siku nitakuwa na masaa mawili ya kuomba, au nitakuwa na lisali moja la kuomba, na nitafanya kwa uaminifu. Fanya. Ikifika siku ya mwisho ya mwezi huu utagundua kwamba you are a very different creature. Anasemaje?
Luka 4:32. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake.
Wakashangaa mno kwa mafundisho yake.
Kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Anasema kwa kuwa neno la Yesu lilikuwa lina uwezo. Neno lake lilikuwa lina uwezo. Mwanzoni Yesu alikuwa anaendaga, ilikuwa ni desturi yake kwenda hekaluni, anafungua anasoma, ila hakukuwaga na maajabu yote. Ila this time baada ya kukaa na Mungu kwa siku kadhaa kwa mfululizo, Biblia inasema alipoanza kuongea watu wakagundua neno lake lina uwezo. Uwezo maana yake, ukisoma tafsiri nyingine za Kiingereza anasema his word had power and authority. Maneno yake yalikuwa yana nguvu na yalikuwa yana mamlaka. Malizia.
36.
36.
Mshangao ukawashika wote.
Mshangao ukawashika wote.
Wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu.
Anawaamuru pepo wachafu kwa njia gani? Kwa uwezo na kwa nguvu. Nisome kwa Kiingereza hiyo uwezo na nguvu ili niwaelezee watu hapa.
He commands the unclean spirits and they come out. With power and authority.
With power and authority. Power kazi yake nini? Okay, nianze na authority. Mamlaka kazi yake nini? Mamlaka ni kama unavyoona traffic yuko pale barabarani. Ukiwa pale barabarani unakuja na fuso lako kule, fuso ni kubwa kuliko traffic, ila traffic akiinua mkono hivi akakuelekeza hivi. Mamlaka ni very instructive. Ni ile unaamrisha, unasema jamani na au unatangaza. Kwa mfano kwenye ile eneo natangaza hii mvua ambayo inataka kunyesha, hii mvua haitanyesha. Kama unavyoona Elia alivyokuwa anasema, ni instructive. Yani ni mtu ambaye akiongea vitu vinatii. Lakini sasa shetani kuna wakati utaongea kwa sababu yeye ni creature wa disobedience. Alimuasi Mungu, aliacha kuitii amri ya Mungu. So kwa sababu yeye hataki kutii wakati mwingine, so hapo ndo inakuja kitu kinaitwa power. Kwa hiyo power ni kwa ajili ya kudili na shetani uso kwa uso sasa. Yaani hapa ni kwamba anakutupia ngumi, unamtupia ngumi. Na bahati mbaya ni kwamba haruhusiwi kukugusa wala kukuharibu. Yesu anasema nimewapa nguvu na amri juu ya pepo wote na juu ya nguvu zote za giza. Alafu anasema mtakapokuwa mkishindana hakuna kitu chochote kwa njia yoyote kinaweza kikakudhuru. Wewe unaruhusiwa kumpiga shetani, ila shetani haruhusiwi kukudhuru wewe. Hiyo ni mamlaka. Elia alikuwa na mamlaka kwenye maeneo mangapi? Na kutajia kwa haraka haraka. Angalia mamlaka Elia aliyotembea nayo kwa sababu tu ya maisha ya maombi. Ya kwanza, Elia alikuwa na mamlaka juu ya moto wa Mungu. Elia alikuwa anaweza kusema moto wa Mungu ushuke saa yote na moto ukashuka saa yote. Ni kama vile Elia alikuwa chief cooker wa kule mbinguni. Akisema moto shuka, unashuka. Huko jiko la mbinguni achieni moto, moto unashuka. Hata akija kwenye ibada kama hii, anahitaji kuwabatiza kwa roho na kwa moto. Elia alikuwa hangaiki kuomba muda mrefu. Ni swala tu la kusema if I be a man of God, let the fire fall. Moto wa Mungu ulikuwa unashuka. Kuna wakati fulani watu walienda kumkamata. Walipofika kumkamata, Elia akasema mmekuja kunikamata. Kama mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke uwalambe. So moto ulishuka na ukawalamba watu. Wakati fulani wanashindana na manabii wa Baali, wakatengeneza madhabahu mbili. Elia akasema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, acha moto na ushuke. Moto ukashuka ukalamba ile sadaka na madhabahu walikuwa wametengeneza. Elia alifikia mahali anaweza kuita moto muda wote na moto ukaja. Lakini angalia jambo la pili, Elia alikuwa na mamlaka juu ya viumbe vya Mungu. Nikisema viumbe vya Mungu maana yake nini? Huyu jamaa alikuwa anaweza akaamua leo atoki kwenda kufanya kazi yote. Ukisoma hiyo Wafalme wa Kwanza 17 anzia mstari wa 3 na 4, Alijibanza akakaa kwenye kijito kimoja, kunguru akawa anamletea nyama na mkate kila asubuhi na kila jioni. Kunguru ni ndege wachoyo kuliko ndege wengine. Ukitembea kwenye mamlaka ya Mungu, hata mtu mchoyo kuliko wote hapa fellowship anaweza akajikuta anajisikia kukubariki. Unalalamika sana shangazi yako, mjomba yako na ndugu zako hawakusaidii hela ya ada, lakini kuna mamlaka ya Mungu bado haujawa nayo. Ukiwa nayo, nani kuhakikishia hata watu wachoyo watatoa kwenye huduma yako, watayawezesha maisha yako.
Amen. Amen.
Zaburi 110 ule mstari wa 3, ile andiko nataka ulisome. Anasema thy people shall give themselves willingly in the day of your power. Maana yake watu watajitoa kwenye maisha yako kwa hiari siku ambayo utatembea na nguvu za Mungu. Zaburi 110 mstari wa 3.
Zaburi 110 mstari wa 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako.
Anasema watu wako wanajitoa kwa hiari. Maana yake watu watajitoa kwa hiari. Yaani hautaitisha mchango, hautaandika tangazo kubwa, hautasema, hautapigia pigia watu simu kuomba. Ni kwa sababu unatembea na nguvu za Mungu. It will command them. Watalazimika. Kunguru ilikuwa, kunguru hawapiki. Unaposikia kunguru amempelekea Elia mkate, kunguru hapikagi mkate. So maana yake ni kwamba kunguru alikuwa anatafuta kiwanda kilicho karibu, anakwapua mfuko wa mkate na hali anampelekea Elia kule maporini. Baadaye inabidi arudi tena. Elia akisikia kiu ya nyama, kunguru inabidi apite mahali kwenye kibanda cha chipsi, wameweka pale nyama pale, ziko yako mapaja ya kuku pale. Kunguru anasoma soma rada. Yaani kunguru anahatarisha uhai wake kwa ajili ya chakula cha Elia. Mbona hujampigia Yesu makofi sasa? Sikiliza. Ukianza kutembea, ukianza kuishi maombi kama maisha, yaani hivi una mahitaji unaomba, hauna mahitaji pia unaomba, itafikia mahali watu watahatarisha hadi maisha yao kwa ajili yako. Saizi umeanza kutafuta shortcut eti kwa sababu hauna hela, umeanza kutafuta boyfriend kama shortcut ya kupata hela. Geukia dada mmoja, mwambie hamna hivi, it will not work like that.
Huwezi kupiga na
Mwambie haifanyagi kazi hivi.
huwezi kupiga
Mwambie huwezi kupiga namna hiyo. Mwambie wacha hiyo.
wacha huwezi kupiga namna hiyo.
Huwezi kupiga namna hiyo. Nataka kutuletea nini hapo? Nataka kupiga pigaje hapo? Boom likichelewa tu ni kama umechanganyikiwa. Yaani wiki moja tu likichelewa tayari umeshaweka status. Hii serikali hii sijui wanatuonaje. Wacha hiyo wewe, utakufa. Anza kuomba na Mungu ataanza kucommand vitu vije kwenye maisha yako. Na mimi niwaambie ukweli, kuna wakati nimeishi maisha yangu supernatural. Yaani kwenye kipindi ambacho hela sina na mechanism za kupata hela zimefika mwisho, ndio kipindi ambacho nimewahi kuona Mungu ananifanyia miujiza ambayo sijawahi kuelewa. Ningekuwa na muda wa kutosha hapa, ningewaelezea jinsi ambavyo nilioa. Unajua ukiwa mchungaji kama hivi watu wanaamini ya kwamba wachungaji hawanaga hela. Ni kweli sio kweli? Yeah. Nikisema hivi naongelea pia utoaji wako. Yaani wewe ukitoa sadaka kubwa sana ni buku. Na hiyo buku ukitoa, baadaye ukitoka unaambia rafiki zako unajua sina hela ya kula maana leo nimetoa sadaka. Yaani umetoa buku alafu kila mtu umuelezee buku, buku. Ukitoa 10,000 ni kama moyo unaenda mbio. Sasa Elia alikuwa anaishi supernaturally. Kumbuka hapo ameshamtangazia mfalme mvua haitanyesha kwa neno langu. Na mvua inyeshe. Kwa hiyo wakati huo alikuwa anatafutwa na mfalme. So akijitokeza tu anakufa. So maana yake akisema hata atoke akatafute chakula mwenyewe hawezi. Huo ndo muda alihitaji supernatural intervention, divine intervention. Kunguru walikuwa wanamlisha Elia. Haya, angalia tena. Viumbe wa Mungu, kiumbe mwingine wa Mungu ni mwanadamu. Baada ya kunguru kumlisha Elia, we zamu ya kunguru ikaisha. Mungu akamweleza kwa mwanamke mmoja anaitwa mjane wa Sarepta. So huyu mama kwanza ni mjane. Pili, chakula alichokuwa nacho kilikuwa kimebakia kidogo kiasi kwamba kilikuwa kimebakia yeye na mtoto wake wale na wafe. Yaani walikuwa wanasema hiki kimebakia ni nile mimi na mtoto wangu tule tukafe. Lakini alipokutana na Elia ilibidi ampikie kwanza Elia. Alafu kasome Wafalme wa Kwanza 19. Elia amefika mahali amejikatia zake tamaa, anamwambia Mungu niue. Mstari wa 5, malaika anamtokea, anamletea Elia chakula na maji. Yaani malaika anamtokea. Yaani malaika sijui alitoa wapi chakula. Inawezekana ni wewe ulikuwa umepika ila umeweka mezani. Uelewi, unashangaa mbona chakula kinaisha haraka, mimi mbona nakula pole pole. Kumbe wakati unakula na malaika naye anapakulia kwenye bakuli yake pale. Anapakulia kwenye bakuli yake pale.
Jambo la mwisho, Elia alitembea kwenye mamlaka. Elia alitembea kwenye mamlaka juu ya nguvu za giza. Angalia, mtu mmoja anashindana na watu 450, manabii wa uongo 450. Leo ukisikia tu mwanafunzi mwenzako ni agent wa shetani, unahama chuo. Ukipanga nyumba, mimi napenda wale Wakristo ambao unasikia eti kwamba amepanga mahali alafu eti anataka kuhama. Na wapendaga kwa sababu natakaga wakati mwingine hata huyo mchawi amtese zaidi. Yaani hata akihama mtaa, eti amepanga nyumba, cheo unakuta umepanga hapa na huyo mchawi amepanga hapa. So kwa sababu mchawi anamloga kila usiku na nini, anahama mtaa. Tena wakati mwingine anaacha hadi kodi, anakimbia nyumba anaacha hadi kodi. We, mimi sihami. Mimi sihami. Yaani hivi hata huyo mchawi awe ni mwenye nyumba, atahama yeye aniache. Hawezi anirudishie kodi yangu ya kuanzia mwezi wa kwanza. Siami, mimi hata nipande gari moja na mchawi atashuka. Sishuki, niende wapi? Siendi mahali. Hata nisome darasa moja na wewe ni mchawi unaloga wengine wanasinziaga. Sio mimi, sio mimi. Hebu na wewe sema sio mimi kwa jina la Yesu.
Sio mimi katika jina la Yesu.
Eti kwa sababu umesikia tu, halafu na wengine wako wengi hapa, hata ukimwambia sasa hivi nimpe nafasi niongee naye, ataniambia pastor, shangazi yangu ni mchawi. Na uchawi wenyewe hajai kuona, alisikia. Alisikia watu wanasema shangazi yake ni mchawi. Shangazi yako ni mchawi. Huo ndio muda ambao ulipaswa kumdhihirisha Mungu wako sasa. Umuonyeshe shangazi ya kwamba hapa mimi ni mwamba. Yaani kama Yesu alivyoniokoa mimi ni mwamba. Sichezewi kirahisi rahisi hivi. Maloga loga watu sio mimi. Mimi hata nipande gari ambalo shetani yuko na amekusudia kusababisha ajali kwenye hilo gari, mimi sifi. Yaani labda mimi nishuke kwenye hilo gari, hilo gari ndio litapata ajali. Na kufaje mimi nimembeba Mungu ndani yangu? Yesu akiwa anatuwakilisha sisi ndugu zake, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza, alishuka kuzimu. Kuzimu yote, unajua kuzimu wewe? Kuzimu yote walishindwa kumfanya chochote. Akakaa kule kwa siku kadhaa na akawanyang'anya nguvu na akaondoka. Na huyo Yesu yuko ndani yangu. So hata kuzimu, yaani hata sasa hivi hata ukinipeleka, Daudi anasema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, tafsiri yake ni kwamba hata nikipita kuzimu sitaogopa mabaya, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nami. Alishawahi kwenda huyo Mungu kule na wakashindwa kumfanya chochote. In fact hata mbinguni shetani hakupigwa na Mungu, alipigwa na malaika wenzake. So shetani ukimlinganisha na Mungu ni kitu, ni karatasi mbele ya moto, inawaka baada ya sekunde chache. Jambo lingine maisha ya maombi yanafanya. La kwanza nimekuambia ni hilo, yatakupa mamlaka ya kiroho. Jambo la pili, maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Maisha ya maombi yataamsha machale yako ya kiroho. Your spiritual sensitivity. The life of prayer will awaken your spiritual sensitivity. Kwa Kiswahili nimetumia neno machale ya kiroho kwa sababu nataka nikuelezee kitu hapo. Huu mfano wangu napenda kuutumia sana. Siku moja nikiwa nimepanda bajaji naelekea kanisani. Wakati nimeingia tu kwenye bajaji, dereva akasema, jamani, kama unajua una hela kubwa inahitaji change, nipe nipate change mapema. Kwa sababu nauli ilikuwa ni shilingi 1000. So nilikuwa na shilingi 10,000 na nilikuwa na mchungaji mwenzangu tumetoka kwenye mkesha mahali kuongoza mkesha. So nikampa dereva, ilikuwa asubuhi, nikampa dereva. Nimempa dereva ndo nasikia Roho wa Mungu ananiambia, shuka kwenye hii bajaji. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nishukeje sasa na nimeshampa dereva hela na ameshaenda kutafuta change? Alafu sasa hata ukibishana na Roho Mtakatifu abadilishagi maelekezo. So nilipomaliza kushindana na kujibu, Roho Mtakatifu akarudi pale pale, shuka kwenye hii bajaji. Nikaanza kujua hapa lolote linaweza kutokea muda wote. So nini cha kufanya? Mimi ndo nikakaa mlangoni, nikatanguliza wengine ndani. Nikamwambia naombeni nikae kwa hapa mlangoni, naona kama sijisikii vizuri. Ila hiyo sijisikii vizuri ilikuwa ni mbinu tu ya mimi kuhakikisha nakaa wapi? Mlangoni, kwa sababu najua lolote linaweza kutokea nini wakati wowote. Nimeshasikia Roho Mtakatifu ananiambia shuka. So nikakaa pale mlangoni na miguu yangu mlangoni, si hapa. Nimekaa, miguu yangu imekaa kwa namna fulani hivi ya kugeukia nje. Bajaji ikaenda ikaenda ikaenda, tukafika mahali kuna kamlima fulani. Whoop, bajaji ikazima ghafla, ikaanza kurudi nyuma. Cha kufia nini? Nikaruka nje, fyop. Nikaacha wenzangu kwenye bajaji kule. Bajaji ikaanza kurudi nyuma, yeye ikafika mahali ikasimama. Hapo hata wale ambao hawajaokoka utasikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile kushuka kwangu haraka nikagundua Roho Mtakatifu alikuwa ameshaliona lile tukio mbele. So alikuwa anajaribu kuniondoa mapema kwenye ile bajaji. Na ningekuwa nimekaa kule ukutani. Unajua shetani ni mpuuzi. Usije ukaona tu ilirudi kidogo ikasimama. Inawezekana mimi ningekuwa ndani isingesimama. Yaani hiyo ingekuwa ni one way. Tunarudi mpaka pale ambapo atahakikisha nimekufa ndo bajaji itatulia. Kama hata ingebidi ipindike mara 12 ingepinduka mara 12 piu piu Mpaka nikate pumzi. So nilivyoshuka sikubishana hata na konda, wala sikutaka kumuuliza, sikubishana hata na yule dereva, sikutaka kumuuliza hata shida ni nini, ila mimi rohoni tayari nilikuwa naelewa ya kwamba this is the devil. Siku moja nimetoka kwenye mkesha mmoja, nikawa nasikia nimemaliza mkesha pale, nimeongoza, nimeombea watu, nasikia huku ndani, nasikia kama huku ndani hamna, mbona kama inabidi tupate muda wa kuomba tena. Nikapuuzia kale ka sauti, nimepuuzia kale ka sauti, tumetoka. Tulikuwa na watu wa kamera, wao walikuwa wamepanda gari, mimi nilikuwa nimepanda bodaboda, na tulikuwa na bodaboda nyingine. So wale wenzangu wa bodaboda nyingine wakapata ajali na jambo baya likawatokea njiani. Jambo ambalo lilipotokea nikajisikia tena ndani ile kitu nilipuuzia pale, nilipuuzia ndio imetufikisha hapa. Machale yako ya kiroho machale ya kiroho maana yake nini? Ni ile unakuwa unajua ule uwezo wa kuhisi. Hujai kuona mtu jambo linatokea na unasema hii kitu niliwahi kuona. Au kuna wakati mwingine kuna jambo baya linaenda kutokea mbele, alafu ndani yako unaanza kujisikia uzito. Hiyo ndio Yesu alikuwa nayo. Mathayo sura 26 mstari wa 36. Yesu alipojua kwamba muda wake wa kukaribia kusulubiwa umekufa, hajaona, ila ndani yake anasema nasikia roho yangu ina huzuni. Ile huzuni haikuwa tu huzuni, ilikuwa ni huzuni ambayo inajaribu kumwambia something wrong is coming. Kuna kitu kibaya kinakuja. Leo unakuta mtu hapa hata mabaya yanamtokea hajui. Hata msiba kwenu wa mtu unatokea, msiba wa mtu kwenu, mtu wa muhimu sana unatokea haujui. Yaani wewe unapatwa na taarifa kama watu wengine wanapatwa na taarifa. Haikupaswa kuwa hivyo. Mungu anasema hawezi akafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake, na wewe ni mtumishi wake. Maisha ya maombi yanaamsha machale yako ya kiroho. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba unakuwa uko active rohoni, hauwezi kupata jambo lolote kwa wakati wote. Nikisema machale ya kiroho naongelea kuna ndoto za kiungu zitakuwa zinakujilia. So kuna wakati mwingine hata kama hautahisi utaanza kupata ndoto za kiungu. Mungu atakuletea ndoto ambayo hiyo ndoto ukiona unagundua kuna kitu shetani anataka afanye. Au unaota ndoto labda ni mauti inataka kutokea, unaota hata hilo tukio. Alafu ukiamka unaanza kushindana na hilo tukio. Na hata wengine mko hapa mnapuuziaga ndoto mnazoota. Nakumbuka mimi sasa hivi nimeacha kupuuzia ndoto. Siku moja nimetoka kuhubiri mahali ambapo tulikuwa tunahubiri, kulikuwa kuna upinzani mkubwa kiasi kwamba waya wa umeme tulikuwa tunachomeka kwenye socket pale ambapo tulikuwa tunatoa umeme kuleta kwenye eneo la mkutano. Ule waya ulikuwa upitishi umeme, ila ukishika unapigwa shoti, ila ukichomeka vitu vya umeme haviwaki. So nikagundua ni uchawi. Tukaomba kama dakika 15 umeme ukawaka pale. Baada ya umeme kuwaka usiku, nimetoka kwenye ule mkutano, nimeenda kulala usiku saa 8 usiku nikashtuka. Na nimeshtuka nimetoka kwenye ndoto ambayo naota kuna mtu alikuwa mbali akavuta mshale. Ule mshale ukaja ukanipiga kwenye kifua. So nimeshtuka ndo huo mshale umenipiga kwenye kifua. Nilivyoshtuka nikaona niko vizuri. Nikasema ngoja nilale, nitaamka asubuhi niombe. Angalia nilivyokuwa mjinga. Kumbe huo ulikuwa ni muda wa mimi kuanza spiritual warfare. Ulikuwa ni muda ambao nilipaswa nianze kushindana kiroho na kuamrisha huo mshale wa kipepo ambao adui anataka kunitumia ni ung'oe na kuukataa kwa jina la Yesu. Nikarudi kulala. Nikaamka saa 12 asubuhi. Nikaomba. In fact niliomba. Nikaomba kabisa lisali moja. Na nikaamka asubuhi niko vizuri. So anyway nikasema, so unajua kuna ile unajikuta kwamba wewe kwenye kukirikiri upo vizuri, eh? Kwamba kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanyeje? Haitafanikiwa na ilishafanikiwa huo usiku. Yaani kwenye ndoto ilishafanikiwa. Mungu anajaribu kuambia kwamba hiyo ilishafanikiwa, shindana nayo, katayo madhara. Saa 8 mchana wa hiyo siku imefika. Kumbuka ile ilikuwa ni saa 8 usiku nimeota ile ndoto. Saa 8 mchana wa hiyo siku imefika. Nilikuwa ni kama mtu mwenye pumu, siwezi kupumua. Kifua kinabana, nasikia kama wameniwekea mzigo kwenye kifua, na hema kwa shida. Spiritual attack. Wengine hapo unaota ndoto. Unalala usiku unaota kuna kitu watu wanakufanyia, au unaona kuna kitu mtu fulani anakufanyia, na unaamka asubuhi you take it easy. Yaani wewe una take it easy. Halafu unaamka na kaandiko kako Warumi 8:37, zaidi ya mambo hayo tunashinda na zaidi ya kushinda. Aliyekuandikia hivyo anaitwa Paulo. Huyo Paulo bila sema alikuwa anaomba kupita wengine. Yaani alikuwa anajua hicho unachokisema wewe, lakini pia alikuwa anaomba kupita wengine. Unaamka na kaandiko kako, kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu, na hiyo ndio imani yetu. Na kucheki mdada mmoja pale, unafikiri shetani ana lazima ureact kwenye ulimwengu wa roho, kataa, fight it by prayer. Alafu jambo la tatu la muhimu la mwisho kwa leo, maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Maisha ya maombi yatafanya nini kwenye maisha yako? Maisha ya maombi, watu wa Mungu, yatakuintroduce kwenye upako wa Roho Mtakatifu. Maisha ya maombi ndio yanayopeleka watu kwenye upako wa Roho Mtakatifu.
Upako wa Roho Mtakatifu maana yake nini? In fact unaweza kuwa umejifunza kuhusu upako na umesikia maana nyingi za upako. Ila mojawapo ya kazi ya upako wa Roho, ngoja nikuelezee. Kitabu cha Zaburi, angalia upako wa Roho Mtakatifu kija juu ya maisha ya mtu, uone nini kinatokea kwenye maisha yake. Zaburi 89 mstari wa 20 mpaka mstari wa 23. Hii nataka tusome mstari kwa mstari. Zaburi 89 mstari wa 20 mpaka mstari wa 23. Watakaotembea na upako hapa. Alafu sikiliza, upako sio kwa ajili ya wachungaji, ni kwa ajili ya kila mwana wa Mungu. Kwa sababu upako sio issue ya kuhubiria. Upako una faida nyingi kuliko kuhubiri. Unajua wengi hata tukisema hapa, jamani upako wa Roho Mtakatifu unakuja, anasema mimi sio mwinjilisti, mimi sio mchungaji, mimi sio mtume, mimi sio nabii. Upako wa nini? Upako una kazi nyingi kuliko hata unavyofikiri. Tusomee pastor.
Zaburi ya 89 mstari wa 20. Nimemuona Daudi mtumishi wangu, nami nimempaka mafuta yangu matakatifu.
Angalia, Daudi amepakwa mafuta matakatifu. Baada ya Daudi kupakwa mafuta matakatifu, angalia mafuta yanafanya nini. Mstari wa 21.
Ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake.
Mafuta ya Mungu yanapokuja, anasema mkono wa Mungu unakuwa thabiti kwako. Maana yake ni kwamba mkono wa Mungu unakuwa na wewe wakati wote. Na sikiliza, mkono wa Mungu ukiwa na wewe wakati wote nini kinatokea? Malizia kipengele B, anasemaje?
Na mkono wangu utamtia nguvu.
So unakuwa connected na nguvu za Mungu kila wakati. Maana yake hakuna wakati ambao utafikia utazimia kiroho. So upako wa Roho Mtakatifu unauvuta mkono wa Mungu kujilia karibu. Na mkono wa Mungu kija, kuna supply ya strength na power kwenye majira yote. Alafu malizia mstari wa 22.
Adui hatamuonea.
Adui yoyote, weka adui ugonjwa, weka adui lecturer ambaye amekwambia hakupi hizo marks unazotaka kwa sababu hujakubali kulala naye. Weka hata hizo.
Wala mwana wa uovu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mke wangu ni mwanachuo. Kuna wakati ulifikia mahali mambo yalikuwa magumu. So lecturer anasema siwezi kulala na wewe, siwezi kukupa marks. Ulale na mke wa mchungaji. Sema God forbid. Sema God forbid. Sema tena God forbid. Wewe hujui kazi ya upako wewe. Watu waliopakwa mafuta, Biblia inasema Mungu akawaambia msiwaguse masihi wangu. So aliyepakwa mafuta rohoni ameandikwa touch not. Akienda mbele ya nguvu za giza, wanapomuona huyo mtu hawaoni tu mafuta, wanaona touch not my anointed ones. So nikamwambia mke wangu ni either mkono wa Bwana umguse huyo mwalimu au huyo mwalimu akuguse. Wewe hebu chagua kati ya hizo option mbili. Wewe unaona ipi option unayotaka? Akasema mkono wa Bwana umguse. Na mimi sikuomba naweza. So nilichukua nafasi ya kuomba. Uguse mke wangu. How? Where? Hii. Hivi unajua hata watoto wadogo ulikuwa ukimtukania mama yake ana react. Huyo ni mama yake. Sasa just imagine baba wa mke anatakiwa kufanyeje? Touch not she is my anointed one. Touch not. Kumgusa yeye ni kunigusa mimi, kwa sababu mimi na yeye ni mwili mmoja. So maana yake unachojaribu kumwambia lecturer ni kwamba ulale naye ni kwamba umelala na mimi. Inawezekana hiyo? Yaani anayekuambia anabidi alale na wewe ndo akupe max, huyo inabidi alale jumla. Yaani akilala usiku asiamke. Alafu ukitaka kuwa mwana wa Mungu mzuri, acha huruma huruma. Kuna watu wakichagua kufa, wewe usiwaonee huruma. Kwa nini waonee huruma? Ulale na mimi, hekalu la Bwana, ulale na hekalu la Mungu. Twende tu vizuri, ulale na hekalu la Mungu ambalo Mungu anakaa ndani yake. Ukumbatie transformer, si unalipuka mwenyewe. Touch not. Hapa anasema Zaburi 89 mstari wa 22. Anasemaje? Adui hatamtesa. Ulichokosa sister, sio kwamba lecturer anakutaka na bila hivyo hawezi kukufaulisha. Ulichokosa ni upako. Yaani ilibidi uwe na upako kiasi kwamba unamuendea unamwambia chagua mawili, ulale usiamke. Alafu Si ndio Elia alipomwendea mfalme akamwambia mvua haitanyesha, na akamwambia kwa neno la nani? Who are you? Alafu kajamani kageni kwenye hiyo nchi. Maana yake mfalme anaweza kukamata kama kakimbizi. Yaani ulipaswa umwambie hivi, ni hayo mawili, unipe max au ulale usiamke. Wewe umemvaa Kristo. Sema siwezi kuonewa.
Siwezi kuonewa.
Sema siwezi kuonewa.
Siwezi kuonewa.
Sema tena siwezi kuonewa.
Siwezi kuonewa.
Sema tena siwezi kuonewa.
Siwezi kuonewa.
Anasema adui hata mtesa, adui yoyote, chukua jina lake weka yoyote, adui ugonjwa, adui mtu, adui mchawi, adui shangazi, adui bamkubwa, yoyote as long ameshajitambulisha kama adui yangu. Mimi ni hekalu la Bwana. Baba yangu ni Mungu. Kunigusa mimi nitakuitia baba yangu. Unajua hata wewe ukijua rafiki yako unataka kubishana naye, baba yake ni mwanajeshi, hata kama una nguvu kumzidi rafiki yako hautamgusagusa ovyo ovyo. Una behave vizuri kwa sababu unamjua baba yake. Ni kweli sio kweli? So wewe baba yako ni Almighty God. Ni mwenye nguvu zote. Kuna wakati lazima tukasirike. Kama Mungu tuliye naye ndo aliokuwa nao kina Paulo, waliowaambia watu wengine msione jua kwa siku kadhaa. Kuna mtu mwingine usione jua kwa siku kadhaa. Subiri niwaelezee ushuhuda wangu. Mimi nimesoma hapa. Hey, mimi kuna walimu nawafahamu ni watata. Nawafahamu kabisa yani watata, yani huyo ukitaja tu hata jina lake, ai! Unaanza, hey, itakuwaje hii? Ila mimi nilifikia mahali department yangu ya mechanical pale, walimu walikuwa wananiita mchungaji, hasa mwaka wa tatu, mchungaji. Kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya makosa kwa bahati mbaya na walimu wanakuja wanasema, da, mchungaji sasa tufanyeje sasa ili kwa sababu tukikwamisha hapo utatushtaki kwa Mungu sasa. Yaani kama kautani hivyo, ila kwenye ulimwengu wa roho ndo kaukweli hivyo. Akina Mwanza. Mimi Mwanza alikuwa supervisor wangu wa project. Umekuja pazuri kwa sababu okay, naomba hii mic niweke pembeni. Ngoja sasa niwaelezee, si niwaelezee tu. Mwanza mimi alinisimamia. Yule mzee ana mchezo. Na nilikuwa mimi na nilikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa mwenyekiti wa mimi siku moja Mwanza alikuja darasani. Nilikuwa siko darasani. Nikaenda kwenye masuala yangu ya injili za mashuleni. Siku nimerudi, nikamkuta anasema wale ambao wako darasani. Nikawa maswali pia. Na yule mzee huwezi kukaa naye uso kwa uso hivi negotiate. Alivyotangaza hivyo na mimi nikatangaza la kwangu. Na mimi si mwana wa Mungu, sina mamlaka. Kule kwani nilienda kucheza? Nilienda kufanya kazi ya Mungu. Nikamwambia Mungu siwezi nikajishughulisha na mambo yako na wewe ukashindwa kujishughulisha na mambo yako. Na moja wapo ya jambo langu ni huyu mtu mshughulikie. Anajaribu kuitishia elimu yetu kwa sababu elimu sio kwangu tu. Ni ya kwangu mimi Mungu na wewe. So anajaribu kuitishia elimu yangu ambayo ni ya kwetu sasa. Hivi mnajua mimi hata ile CA nilikuwa sijafikisha. Na mpaka naenda kwenye mtihani, ila matokeo yametoka mwaka wa tatu. Rafiki zangu wanashangaa ni nabii. Ambapo hapo nina ndugu zangu wamekamatwa. Sikilizeni, nina ndugu zangu wamefanyeje? Wamekamatwa. Mimi ni nabii yangu. Na nilikuwa nawaza kwa nini asingenipeleka hata plus kidogo pale au A pale. Ambaye nilikuwa ninaona kabisa, yani mimi hata darasani kwangu walikuwa wanajua kabisa mtumishi tutarudi naye hapa. Yani kama ni mtumishi, na walikuwa wanataka mtumishi. So walikuwa wanajua mtumishi tutarudi naye wapi hapa kwenye sapo. Na walikuwa wanafurahi sana wakiniona kwenye sapo kwa sababu wanajua mtumishi nitawaombea. Na unajua ule wakati wa sapo watu wengi wanakuwa kama wamekata tamaa. Nakumbuka mwaka wa kwanza nilipataga sapu ya somo moja. So nikajaa kwa ajili ya ile somo moja. Watu walikuwa wakiniona basi wanasema, ah, mtumishi kama na wewe upo. Ah, basi hatujapotea. Lakini baada ya hapo nikasema hawanioni tena kwa sababu mimi sipendi kuishi kwa pressure. So yule mzee mimi nilipata B+. Hata leo ukitaka nikuonyeshe matokeo yangu naweza nikakuonyesha. B, nilipata B, so B+. B. Mtu ambaye nilikuwa naona kabisa yani hapa hakuna possibility. Wewe hujafikisha CA, hujafikisha CA, unaenda kufanya nini kwenye end? Unaenda kufanya nini? Na mtu mwenyewe ndio yule unajua akisema amesema. Ngoja nikwambie sasa. Siku ambayo mimi nilienda ofisini kwake, nampelekea masuala ya project. Tushamaliza mtihani hapo. Nampelekea masuala ya project. So nimempelekea Nikakuta mtihani wangu uko mezani anausahisha. Huo huo mtihani wangu wa mwisho ulikuwa na maswali matano. Swali la pili lilikuwa linafanana kama na swali la nne, yani kuna namna majibu yake yanafanana. So mi baada ya kutoka kwenye chumba cha mtihani nikagundua majibu ya swali la pili niliweka kwenye swali la nne na majibu ya swali la nne niliweka kwenye swali la pili. So nikawa najua ya maswali mawili ni eza rehema za Mungu ziingilie kati. Bila hivyo na yenyewe nimefanyaje? Goodbye. Sema goodbye.
Goodbye.
Swali la kwanza nilikuwa nimekosa. Swali la pili nilikuwa nimekosa. Swali la tatu ndo nimepata, lilikuwa lina marks 10. Swali la nne nimekosa. Swali la tano lilikuwa bado hajasaisha. So maana yake mpaka pale nilikuwa na marks 10 tu. Siku nimeona ule mtihani. Na unajua ni kinyume cha utaratibu. Mimi ninayo hadi picha ule mtihani niliupiga pale. Sikubadilisha chochote. Niliupiga picha ule mtihani pale kwenye ofisi yake. Huyo huyo mzee huyo. Alafu tulikuwa tunaenda kwenye ile mikutano ya nje. Alafu mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa mhubiri. Nikamkumbusha Mungu kesi yangu ni ile ile. Umesema huwa unajishughulisha sana mambo yetu. So nimeamua kujishughulisha na mambo yako Mungu, na wewe ujishughulishe na mambo yangu. Nikamkabidhi Mungu ile kitu. Nikamwambia Mungu, mtihani wangu ndio huu hapa mpaka sasa hivi. Na niliwaonyesha rafiki zangu. Mungu alipokuja kunitokea nikapata B, hata wao hawakuamini. Yaani ile B yangu sijui ni kwamba ilisomea kwenye system au sijui ilisomea wapi, lakini mimi nina B. Simaanishi kwamba nilikuwa kilaza. Mimi sio kilaza, watu wa Mungu. We muda wote huu nimekuhubiria unataka uniambie mimi ni kilaza? Simama kwa miguu yako. Rafiki zangu nilikuwa nasoma nao kozi moja, walikuwa wananifurahiaga sana. Wakiniona tu, mtumishi, mtumishi wewe bwana Mungu wako ni wa miujiza. Na kweli Mungu wangu alikuwa wa miujiza. Ila sasa simaanishi kwamba uache kusoma. Halo, usije ukasema mchungaji alichokiongea pale kwenye ibada ni kwamba hayo masuala ya kimiujiza, na unaenda kufunga naambia Mungu uliyemtendea kimiujiza nitendee na mimi. Sikiliza, hiyo kimiujiza inapanikisha sana, kwa sababu isipotokea goodbye. Inua mikono yako juu. Funika macho yako. Sema Ee Roho Mtakatifu. Sema tena Ee Roho Mtakatifu. Kwa sauti tena, Ee Roho Mtakatifu, nisaidie kuanzia sasa. Kila siku nipe njaa ya kukaa uweponi mwako kwa njia ya maombi. Roho Mtakatifu, nibatize kwa roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu. Sema tena, Roho Mtakatifu, nibatize kwa roho ya neema na kuomba katika jina la Yesu. Anza kuomba ile ombi, anza tu kuomba. Usifunge kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Roho wa Bwana, nipe hiyo neema ya kuomba, nibatize kwa roho ya neema na kuomba. Roho wa Bwana, nibatize kwa roho ya neema na kuomba. Omba tu, usimwangalie mtu yeyote. Huu ni muda wa kufocus, focus, focus, focus na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho wa Bwana, nimesikia habari zako na nimekuja siku ya leo, nibatize kwa hiyo roho ya neema na kuomba. Nisaidie kila alfajiri, univute mahali pasiri ili niweze kukaa na wewe tena. Na kama umejazwa kwa roho, nena kwa lugha. Ayana masandarakataya lekarabababasaya makaparia katoria dabo yakabana makata yadia lekadabadabasanaba makaparia kataya lekarabababasaya manta yakaparia aramosatoria likatoria ndaya arababasayana lekaparia kato ladabasanama yakabaradabadaba. Nijaze kwa roho ya neema na kuomba. Baba nisaidie, niombe kama maisha na niishi nikiomba. Yamana makataya rakadabasaya naba rakanamakataya daba lakabaradabasayado rekaparia kataya arabababasanda yakaparia kato lekana masadia rekatoria sane kataya. Kama Elia alivyoomba, nipe hiyo neema ya kuomba. Kama Musa alivyoomba, nipe hiyo neema ya kuomba. Kama mitume walivyoomba,
Nipe hiyo neema ya kuomba kama Hana alivyoomba. Nipe hiyo neema ya kuomba. Cry out somebody. Piga kelele, omba. Sharebadabakataya yakarana masanda rekana makatoria arababababasaya yakatakatakata rekataradabababo yakapariakato lekana masadaba. Usimwangalie yote, focus na roho ya Bwana. Una dakika chache, una dakika chache, sukuma tena, mwambie Roho wa Bwana, nipeleke kina kwenye eneo langu la maombi. Take me deeper, take me deeper, take me deeper. Holy Ghost. Shana makataradaba yakatayana masaya rekadabaradabasaya yanta yakaparia rekana masadia yano salilama.
Katika jina la Yesu. Nisikilize kwa sekunde chache. Nisaidie kumshika jirani yako mkono. Shikana mkono kwenye floor hiyo iliyoko. Shikana mkono, tengeneza tukishikana mkono mpaka kule mwisho. Shikana mkono, shikana mkono, shikana mkono. Ili ombi nataka tuombe kwa pamoja. Inawezekana kuna mtu yuko hapa yeye hawezi kuomba. Lakini the more we pray together, kuna aina ya nguvu na upako wa Roho Mtakatifu unaachiliwa. Biblia inasema ni jambo jema watu wanapokaa pamoja kwa umoja. Anasema kunatokeaga upako mzuri, mafuta mazuri yanaanzaga kutiririka. So tunataka huo upako mzuri unaosaidia watu waweze kuomba. Mwambie Mungu, ulimsaidiaje Elia? Kama ni kweli ni wewe, nisaidie na mimi. Ulimsaidiaje Musa? Kama Musa mtu mwenye miaka 80 akaomba na kufunga for 40 days. Mungu nisaidie na mimi. Ombi letu ni ile kama Bwana, kama ulivyowasaidia watakatifu wa zamani, hatusaidie na sisi tuweze kuomba. Waebrania sura ya 5 ule mstari wa 7 anasema Yesu katika siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Alimtolea dua na sala na machozi pamoja na kulia sana. Baba nisaidie, atubatize kwa hiyo neema yakana yandarana masaya yataba yakataradia lekana makatorianama manda kaparabasaya epayakataya lekayakatoria yakana masadia. Yesu, hiyo neema ya kuomba iwe juu yetu tena. Holy Ghost, shane kayana arana makatoria lekatakato yakaparakatelia lekana makatua zekopalakatelia lekaparakatola jana makatelia radabadababababo yakadabaradabadaba yadamakata yadabo. Push, sukuma, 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 omba kwa bidii tena. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii yandarababababa. Na unapoomba, omba kwa sauti, omba kwa sauti sana. Makaya rakayatayada rakapayanaba ranamasadia lekalabasaya. Acha kuwe na mtembeo, mtembeo wa neema, mtembeo wa kuomba ndani ya USCF na ndani ya tekniko rinana asadobaya rekadabayadia ekayana masaya rakadabarababa rekana makataya shana makantoria rantarabasaya yakatayadia aranananana yakabababababa rekadabarabababo. Yesu, nipe neema, nataka kuomba, nataka kuomba, nataka kuomba. Baptize me with the spirit of prayer. Shagadia yakayando rapasata rakatayada yakapayadia rekadabayada. Nena kwa lugha kila mmoja, omba kwa bidii, nena kwa lugha, achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako, achia sauti yako. Shanera bakatoraba rekarabaribarabasaya yandakatayana masanda repasata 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 lekatoriana ekanayas.
Wengine Mungu amewaita kama wakombozi wa familia. Nyie ndio mtakaoziokoa familia zenu. Nyie ndio mtakaokiokoa kizazi chenu. Unaweza ukalia tena zaidi hapo kwa dakika moja inayofuata. Mwambie Roho wa Bwana, nipe neema ya kuomba, niombe sawa sawa na mzigo ulioweka kwenye hatima yangu. Kapa ya tata ratapa ya kata lekata ya daba makapa ya kato lekana masato rananakataya labarakataria ekaina mosa lezumenaka ramatokadia yantokavariadaba radadadadadada. Ulimsaidiaje Danieli? Nisaidie na mimi. Yandagadagada yandagadagadabo redebedebedebe yebedebedebedebe ragadabadabababo yakababababababa razata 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 razata. Ite Yesu, mwite Yesu. Shagabaradabaraba yakadabaradabaraba. Don't pass me by. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, nimeamua kuwa mtu wa tofauti, na kuanzia sasa nitofautishe na wengine. Ee Roho Mtakatifu, nimeamua kuwa mtu wa tofauti, nitofautishe na wengine kwenye kila eneo, kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu aliniambia kuna watu ambao wako hapa wamepoteza uwezo wa kusikia na kuona. Ulikuwa na uwezo wa kusikia na sio tu kusikia, ulikuwa na uwezo wa kuona. Ulikuwa unaweza wakati mwingine ukasikia kabisa na ukawaambia watu wakapuuzia, lakini itatokea vile vile kama ulivyoona au vile vile kama ulivyosema. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nikiwa hapa namuita Roho wa Mungu juu yako sahihi, na nguvu za Roho Mtakatifu zinakujilia, zinazibua masikio yake ya kiroho yaweze kusikia tena, zinazibua. Hey, makata yandaraba shatakatayanama. Wengine Roho wa Bwana ananiambia ni uwezo wa kupata ufunuo kwenye neno. Unaweza ukawa unasoma neno na uelewi. Leo Roho wa Bwana anakuingiza kwenye dimension ya kulisoma neno na kupata ufunuo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Inakuja juu yako kwa damu ya Yesu. Mena masanda katayadia manta kariba rabasaya.
Nataka niombe na mtu mmoja. Roho wa Bwana ananiambia sasa hivi ninavyoongea ni kama mkono wako unawasha. Ni kama mkono wako unawasha, unasikia mkono wako unawasha. Tena specifically ni mkono wako wa kushoto. Sasa hivi ninavyoongea yupo mtu wa namna hiyo hapa. Kimbia hapa mbele haraka. Kimbia hapa mbele haraka. Mungu kuna neema ya ajabu anataka aweke kwenye mikono yako. Kimbia hapa mbele haraka. Usiogope watu walioko hapa. Usiogope watu walioko hapa. Kimbia hapa mbele haraka. Mashanda katayanama. Rana makataria bosaya. Rikarabasondoria makaya. Rekatorianda rabasia. Manta katoriana mashanda. Rela sopa yakatoria. Rikana mashande katayania. Lekando zalima kataya. Ekanto parania masedibaya. Lezovigabaya. Zepato paradia. Yekanto parila basanda. Yanana katoriama.
Na kuna mtu mwingine huko hapa, Roho wa Mungu ananiambia receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Mungu anakutofautisha na wengine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona mtu mwingine wa mwisho, Roho wa Bwana ni kama anakuvika taji. Ni kama mtu anavikwa taji ile ya kifalme kichwani. Mungu ananiambia anakuvika mamlaka yake kuanzia leo. Utaanza kuombea wagonjwa na watapona. Utaanza kusema na baada ya kusema itakuwa kama ulivyosema. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Receive the grace, brother. Kazo katayakata. Kabla sijamalizia, kuna mtu yote ambaye ni mgonjwa ulikuja kwenye ibada, Nikikuombea leo, kesho ukapona, utakuwa unajua kabisa umepona. Hii zoezi la dakika chache tu cha. It will not take up to 10 minutes.
Wewe ni mfalme na kuabudu, wewe ni Mungu,
Hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, tena umeketi
Mighty name of Jesus. What time is?
mahali pa juu palipoinuka.
Tena na kuanzia dakika you are free in the mighty name of Jesus.
Wewe ni mfalme, umeketi, umeketi mahali pa juu palipoinuka.
You are free in the mighty name of Jesus.
Wewe ni mfalme, wewe, wewe, wewe ni kila kitu kwangu, wewe, wewe, wewe ni kila kitu. Yes, ni kila kitu kwangu, wewe, wewe, wewe ni kila kitu kwangu, wewe, wewe, wewe
Jesus. Ayana mashanda. Manda ya katarana masa.
ni kila kitu kwangu na kuabudu.
Azodilagaba. Naweka na neema ya Roho Mtakatifu juu yako. Na kuvika ile taji ya utukufu. Na kuvika ile taji ya utukufu. Na neema inakuangukia juu yako. Neema, neema nyingi. Neema nyingi, grace. Kana mashana yana. Zana makaraba yadabasaya. Grace upon your life. Grace in the mighty name of Jesus. Eledegedebaya dabasaya. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mwacheni haraka. Mwacheni haraka. I command you, go! Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Grace upon your life. Kana mashanda ragabaradai.
Sasa nisikilize tupate shuhuda. Nisikilize. Okay. Nataka uniambie unajisikiaje. Inama, jaribu kuinama, inuka, inama, kuinuka. Uniambie unakisikiaje kichwa kabla sijakuombea na sasa hivi ninavyokuombea. Na Yesu atetewi kwamba hajakuponya, si hajakuponya. Si kweli? Amekuponya, amekuponya. Hajakuponya, hajakuponya. Si ndio Bwana? Hey.
Mighty name of Jesus.
Kwa nini msimpigie Yesu makofi sasa? Baba, katika jina la Yesu, uponyaji huu utadumu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Unajisikiaje? Eh? Ulikuwa unajisikiaje mwanzoni? In fact hata wakati nakuombea nilikuwa nasikia kama mishipa ina t t t t. Hebu elezea vizuri sasa, unajisikiaje sasa hivi? Hausikii tena. Kwa nini msimpigie Yesu makofi? Tunatangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kwamba uponyaji utadumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Njoo niambie, do you still feel the pain? Bado unasikia? Okay, simama. Weka tu mkono kwenye tumbo. Geukia kwangu. Weka mkono kwenye tumbo. Wewe ni Mungu wa kuogopa. Weka nawe mkono kwenye koo, weka nawe mkono kwenye kichwa. Naona shida gani? Naam? Shule. Ah, okay. Okay. Ah, okay. Ilikuwa ni kichwa. Sasa wewe kesho uje utuambie, si ilikuwa issue yako ni asubuhi. Nani mwingine bado? Na wewe weka mkono kwenye kichwa. Tutavu mapambo ye.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Glory.
Amen. Umeokoka? Umeokoka? Safi. Umeokoka? Umeokoka? Safi. Sasa wewe hiyo asidi ilikuwa inakaa, inaweza kukaa muda gani ndio ikaja au siku ngapi? Alafu ndio ikaja. Mara ya mwisho umesikia lini? Hata leo siku ya leo imekuja. Sasa kakae leo mpaka kesho. Uje utuambie haitarudi tena. Nataka ukajithibitishie ya kwamba Mungu amekusaidia.
Amen.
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 God has healed. God has healed. Utasoma kwa jina la Yesu. Eh? Hebu sema kwa sauti sasa.
Nimepona.
Father, in the name of Jesus, tunatangaza uponyaji utadumu katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Mpe makofi mengi Yesu wakati chair anakuja.
Vyote vya wakati unaimba hiyo nyimbo, karibu kwa ajili ya sadaka. Mioyo yetu, mioyo yetu